Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku bwana ameweza kukiongea. Naona ameingia kwenye anga za Team Zari, kwaona ameingilia kati ili nini kinachoendelea mitandaoni, kwa sababu unajua Mwijaku anafanya hivi kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku na Hamisa ni mtu na kaka yake, ni ndugu.
Ameingia. Anataka ashauri kidogo, maana story imekuwa kubwa sana. Ni mandugu.
Kutokana na wao ambavyo wago wanasema kwamba yeye ni mtu na kaka mtu, ni mtu na dada mtu.
Okay.
Kwa sasa tunafahamu sasa hivi stori kubwa mitandaoni ni Hamisa
Kutukanwa Zari mashabiki, lakini Zari hajatukana.
kutukana kwa sababu ya ujio wa
Ila kuna vijembe ambavyo vinatoka kwenye kwa mfano labda wale vile vidada vya ambavyo tumeita chipsi. Unajua jana bana Mama Dangote aliongezea pale kwenye kwa Esma. Kwa aliposema kwamba wale huyu Zari anasema anapika sio vidada ambavyo vinataga chipsi. Mama Dangote kaja akacomment pale. Amekuja comment akasema kwamba hivi na viepoepo kujiletea viepoepo.
Kwa kumbe kuna mdada alikuwa anaita maepoepo.
Ni hatari sana. Maepoepo ni nani huyo? Si viepoepo nini nini kaandika kule, tutawaletea wanatugeza wataona. Maanake
Kwa hiyo aliongezea kwamba sio vichips tu, kuna wanapenda tu viepo.
na wanaleta na viepoepo, wanatuletea nini? Unajua maepo machipsi ndo madada wanesigi ndo wadada wa mjini yani, nataka epo eti ndo za mapenzi za mahaba.
Vyakula vyao pendwa.
Sasa Mama Dangote kapiga chini kitambi akasema hatutaki machipsi na maepoepo, nataka ugali na maharage. Tunataka mwanamke anayepika ugali maharage, dagaa, mamsusa kisamvu, mlenda.
Na Zari anafanya ili kuacha na yeye nembo kwenye familia.
Ndio maana anajitahidi kufanya vitu vya tofauti ili kuwafurahisha hawa zaidi na zaidi. Kwa kinacho
Kwa sababu familia yote imeenda pale pale kwa Diamond, yani familia yote iko pale kwa Diamond, sawa? Alafu Zari anapika chakula cha kutosha, wanakula na garagara.
Machapati kama 10,000. Wanapiga chapati ndoo 4. Wanakula mpaka wanaanza kuzioga. Wanajifunga shingoni kama cheni. Chapati zinaning'inia. Sela ipo ndugu yangu.
Kwamba anajifunga
Unavaa na nili chapati shingoni kama cheni. Alafu unatembea ndoo kama 8. Pesa ipo, pesa ipo.
za chapati.
Sasa Mwijaku ameona dada yake anapitia kwenye situation ambayo sio nzuri.
Sio nzuri.
Anapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo akasema sasa kwa nini niendelee kuona mdogo wangu anateseka hivi? Akabidi andike, yamekuwa mengi sana, akabidi andike caption ya kumshauri.
Maneno ya watu yamekuwa mengi. So ameposti picha yake pamoja na Hamisa Mobetto na kusema kwamba inawezekana kabisa wewe ni waifu material. Kwamba inawezekana, yani maana yake sasa hapo anachoashiria kwamba anamwambia kwamba inawezekana kabisa wewe ni waifu material wa kiwango cha juu sana, lakini bado usiwe chaguo lake.
Hamisa.
Nani huyo?
Nani? Sisi tunafahamu kabisa ni Diamond kwa sababu anayeambiwa ni Hamisa, kwa sababu amekaa na Hamisa alafu anaandika ujumbe, inawezekana kabisa wewe ni wife material wa kiwango cha lami.
Diamond.
Yani kiwango sio cha kokoto, lami. Lakini ukawa sio chaguo lake nani? Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake mambo mazito, lazima tuende moja kwa moja, tusiwafiche watu.
Kwamba hakuna kuficha mambo.
Together siku hizi, zamani kwa ni shule, sasa hivi kidogo ni tuition. Tuition kidogo inalegeza mambo. Unapewa na majibu. Zamani kwa ni shule, unajitafutia mwenyewe. Wameongea nini hapa?
Kwamba hapo ni nani?
Nani analengwa? Sisi siku hizi tunafungua kodi, tunaifanya Together hiyo tuition. Maana unajifunza kitu kidogo, yaani mambo yako wazi wazi.
Kwamba yale magumu tunarahisisha.
Tunarahisisha. Sawa sawa.
Anaendelea kwa kusema kwamba sio kwa sababu haujakizi vigezo, hapana, bali ni kwa sababu hatafuti mke kwa sasa na wala hana haja hiyo. Kwamba Hamisa sio kwa sababu hujakizi vigezo, bali ni kwamba hana haja kutafuta hatafuti mwanamke kwa sasa.
Sio kwa sababu hujagiza, yani vigezo vyote anavyo kwa sasa.
Anasema kwamba yeye anataka mwanamke wa muda mfupi.
Sawa sawa.
Yeye anataka mwanamke wa muda mfupi, yani funny, sexy and chill games, wala sio userious wowo.
Wa muda mfupi. Wote, wowote.
Yani mwanamke wa kula burudani, wa kusex na kuchill games.
Cheza cheza, yani mabatabata kama yote kama tunavyoona sasa hivi. Yaani unavyoona kwamba mpeka Wasafi, si mpeka Pepsi, si Pepsi anafika anambia kiwanda changu hiki. Watoto watamuuliza baba kile kiwanda vipi? Si kama yeye ni ambassador, Yaani kwa sababu unajua walifika wakapewa Pepsi ni watoto Kwa watoto wameamini kama baba hii ngoma ni ya kwake.
Kiwanda chetu kipo. Wana noti.
Baba na ngoma moja hatari sana na kiwanda.
Kiwanda cha soda.
Kumbe yeye ni ambassador tu. Monde na mambo.
Kwa maana yake ni fun, sex and chill games.
Sex and chill games. Kwa maana yake huyo ndo maisha anayoishi bwana kaka.
Anaendelea kwa kusema kwamba mwache afanye hayo na mtu mwingine kwa sababu wewe unastahili zaidi ya hayo. MWIJAKU hapa kodi yake iko wazi kabisa.
MWIJAKU.
Tusome ili nijue.
Jiwe mwangani.
Jiwe la mwangani.
Kwa maana yake mwache afanye.
Jiwe la moja kwa moja. Mwache afanye hayo mtu mwingine.
Afanye kwa sababu wewe Kwa sababu wewe unastahili zaidi ya hayo. Yapi hayo sasa ndugu yangu?
MWIJAKU atakuja apigwe na DIAMOND.
Mambo ni mazito sana. Kwa hiyo anamuonea huruma kwa sababu kwa situation ambayo anaipitia, ndio maana tumeona hata pia ule ujumbe wa mamake watu wakatafasiri kwamba ule ujumbe moja kwa moja unamlenga HAMISA, watu walivyotafasiri kwa kulingana na situation iliyopo sasa hivi. Yaani jiulize, unajua ni kama watu wa mitandao wote ambao wako Instagram wanakuattack. Yaani timu zao wamepata nguvu, alafu wanaanza kushambulia, wanapita huku, umeposti vitenge, wanasema unaposti vya nini?
Wanakushambulia.
Tuko busy, unaposti biashara. Kwa maana yake anajikuta sema da, mbona kila kitu hivi, kila kitu mbona mimi kinakuwa hivi? Yaani mpaka unafikia hapo unasema da, kwa nini mimi lakini niliingia huku na kwa nini singekaga tu huku? Unakuwa unajikuta mambo ni mengi. Sasa kwa mfano hapa sasa watu wanaunganisha ZARI kafika Bongo, Elizabeth Michael naye anaolewa kule, anafunga ndoa. Utaongea nini mama? Kwa maana yake ina yaani pote pote maana yake umepigwa za jicho.
Kwamba pote pote amepigwa. Sasa tunasema ni 2 in 1.
2 in 1. Kaka kaka. Anageuka hivi anapigwa kaza, anapigwa sikio la huku, anageuka nani akanipiga, anapigwa na lingine. Kwa hiyo lazima uwe vibaya. Sisi hatuna timu yoyote lakini tunawakilisha yaliyoko mitandaoni, yanayoongelewa.
Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kuna vitu vya kushauri na vya kuacha na vitu vya kuacha vipite. Anasema tena kwa hili ningekaa kimya kabisa, maana hakuna siku hata moja DIAMOND akamweka HAMISA public zaidi ya kumficha ficha, ila HAMISA akatumia nguvu hadi yeye kumweka public. Kila kitu akiulizwa yeye ni DIAMOND, lazima amtaje. Yupo hapa Tanzania, lakini hata siku moja naye apelekwe kuoneshwa asset za mumewe wala mtoto wake kuenjoy kama vile na baba, haijawahi kutokea. Hivi bado hapo unajipa matumaini kwamba yeye na kufichwa kwake ipo siku atapata kitu chochote? Anaendelea kwa kusema kwamba ifike pahala mshauri tu kisirisiri mdogo wako kwamba atafute mume wake wa kumpa uhuru, ila ukitaka kujibebisha kwa DIAMOND basi akubaliane na yote. Mwenzie Tanasha katulia tuli na yake, yeye bado anaropoka ropoka maneno na DIAMOND.
Mambo mazito sana.
Jamaa kaandika kitu.
Kaandika kitu kizuri sana sana, kwa sababu kwamba yuko Tanzania hapa hatujawahi kuona kwenye asset za mume wake kwamba yeye ndo Wasafi, hawa ndo wasanii wangu, hawa
Hajawahi asset. Hivi manake pale kumbe alichokifanya ni kuonesha familia yake asset zake
alizonazo. Kwa hiyo ZARI anakuja anaondoka, atakuwa anawaambia, maana yake sina anakaa naye karibu kwamba baba yenu yuko hivi na hivi, baba yenu yuko hivi na hivi, aliwaonyesha vile vitu fulani.
Aliwaonyesha. Unakumbuka pale tulipoenda?
Tifa hivi ni mkubwa.
Unakumbuka ile nyumba? Ile studio ulipoenda ukaanza kucheza cheza kompyuta? Ndio nakumbuka mama. Ile ni ya kwenu ile. Ile nyumba unakumbuka? Ndio pale baba yenu kapanga pale. Kiwanda kile kijua yule ni ambassador balozi. Ndio maana mlipoenda mkapata mapeps.
Mkanywa.
Mnakumbuka pale mlipo? Kwa hiyo maana yake anaonyesha
Anaonyesha asset za baba.
Huyu jamaa ana akili sana.
Sana, amefikiria mbali mno. Kwa maana yake wewe kama upo Tanzania na umezaa na mtu fulani na yule hajawahi kufanyia vitu kama vile, unafikiria nini?
Na hajawahi kufanyia hayo.
Basi kama ni mtoto sawa umezaa naye, basi tafuta alternative nyingine, wewe na mwanaume ambaye atakupa furaha, na yule mtoto tu ahesabike ni mtoto wa Simba, siku akija kumchukua fresh.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.